Kwa majina naitwa Mrs. Grace Bitegeko, ni mwenyekiti wa WWK Mwenge. Tunamshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Kwa mwaka 2024 tumemuona kwa jinsi ya ajabu, tumemuona kwa viwango vikubwa, ametuwezesha, ametufanikisha katika malengo yetu ya mwaka 2024. Tulikuwa na malengo mbalimbali, lakini yako malengo ambayo tuliyatimiza kwa ukamilifu kabisa, japo kuna machache ambayo hatukuweza kuyatimiza. Kwa mwaka 2024 tulikuwa na lengo kubwa la kwenda kuwatembelea wahitaji. Mungu alituwezesha, tuliweza kwenda kwenye gereza la Segerea, tuliweza kuwatembelea wanawake katika gereza, tuliwahubiria habari njema, lakini tulienda na zawadi mbalimbali kwa ajili ya wafungwa wale. Lakini pia kwa mwaka wa 2024 Mungu alituwezesha kumtegemeza mchungaji kwa habari ya Pastors Day. Tulifanya kwa viwango vikubwa ukilinganisha na miaka iliyopita. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuwa ni yeye aliyetuwezesha. Lakini iko mipango mbalimbali ambayo tuliifanya kwa mwaka 2024 ambayo ni ya kawaida, ambayo mingine ilitoka kutoka jimbo, mingine ilitoka section, yote tuliifanya kwa ukamilifu, ikiwemo mafunzo sahihi ya Roho Mtakatifu, lakini mafunzo ya uamsho, lakini pia tuliweza kushiriki katika mikesha mbalimbali ya jimbo, ya section, lakini pia tulikuwa na mikesha ya kanisa la mahali pamoja kama idara ya wanawake. Kwa hiyo tuliweza kuwa na mikesha, tuliweza kuwa na makambi kwa ajili ya wanawake kama idara ya wanawake. Tunamshukuru Mungu maana ni yeye aliyetuwezesha kuyakamilisha yote. Lakini pia tuliweza kumtegemeza mchungaji kama mwongozo wetu wa idara ambavyo wanasema kwa mwaka 2024 tuliweza kutegemeza kila mwezi sawa sawa na mwongozo ambavyo ulikuwa ukitutaka tufanye. Lakini pia tuliweza kuwatembelea wale waliopata baraka za watoto, tuliweza kwenda kuwaona walio wagonjwa na kuwaombea. Tuliweza kuwatembelea ambao wamepata misiba na majanga mbalimbali. Yote ni Mungu ambaye ametuwezesha kuyafanikisha yote. Wito wa WWK na wahusia wanawake wote, tunajua ya kwamba sisi sote ni viungo katika mwili wa Kristo. Kila mmoja anayo karama, kila mmoja anacho kipaji, anazo huduma sawa sawa na Mungu ambavyo amemjalia. Kwa hiyo tukiwa mahali hapa kama wanawake wote, tushiriki sawa sawa na Mungu ambavyo ametujalia kuweza kujenga mwili wa Kristo. Kila mmoja, uliye mwimbaji simama kwenye nafasi yako, uliye mwalimu simama kwenye nafasi yako, wewe uliye na huduma ya uinjilisti simama kwenye nafasi yako, wewe uliye na huduma ya maombi simama kwenye nafasi yako, ili mwili wa Kristo uweze kujengwa. Kwa mwaka 2025 ninawahimiza wanawake wote kutamani kushiriki kikamilifu katika mipango mizima ya kanisa, lakini mipango ya idara ya wanawake, ili jina la Bwana liweze kutukuzwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Dada Rita Fredi Mwabukusi. Ni mshirika wa TAG Mwenge hapa Dar es Salaam na pia ni mwalimu wa kwaya ya wanawake hapa TAG Mwenge. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametusaidia, amekuwa pamoja na sisi kuanzia tulivyoanza mazoezi yetu, maandalizi. Wanawake wamekuwa baraka sana katika maandalizi yetu ya uimbaji. Wanawake wamejitoa mno, walikuwa wanakuja wengi. Kwa kweli wamefanyika baraka kufanikisha hii siku ya leo. Tunamshukuru Mungu sana, tumeimba vizuri kwa utukufu wa jina lake kama jinsi neno letu linavyosema. Tumetunga wimbo kupitia neno lake, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Naweza nikaimba kidogo kwa sababu mimi ni mwalimu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Hatuwezi kuimba, hatukuimba peke yetu, tumeimba na kanisa zima la TAG Mwenge. Mungu awabariki.
Kwa majina yangu naitwa Neema Lucas, ni mshirika wa TAG Mwenge. Nimefurahi sana sikukuu yetu ya WWK imeenda vizuri kwa kweli. Nimefurahi sana sikukuu yetu. Yako mambo mengi nimejifunza katika chama cha WWK. Nimejifunza mambo mengi sana kwa kweli. Napenda kuwakaribisha mabinti wenzangu ambao hamjajiunga chama cha WWK. Karibuni sana sana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Sara Samueli. Nimepata neema na kibali kusimama mahali hapa. Ninashukuru kwa neema hii kwa mwaka huu.
Kwa ajili ya sikukuu hii ya WWK. Namshukuru Mungu, sikukuu imekuwa ya pekee sana. Tumemwona Bwana akituhudumia, tumemwona Mungu akisema na sisi wanawake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa jambo hili jema ambalo limekuwa katikati yetu.